Kwenye chupa la msanii leo niko na Echo254. Wengi wamekuwa wakijiuliza Echo anajiita nani, pengine kijina lake la achana na la usanii, lile jina lenye linatambulikana pale Huduma Center. Wajitaje?
Sami Ramadhan Dadu.
Sami au sio?
Ramadhan Dadu. Yeah.
Nataka ujieleze Echo ni nani kwa maneno matatu tu.
Echo ni mwanamuziki, mwanabiashara, mpenda amani.
Aha. Kila kitu. Kati ya so far kuna kama ngoma ngapi sasa hivi?
Nina ngoma kama 14 kwa sasa hivi.
Oh, ngoma gani umeishi kuipenda yani sana kati ya ngoma zote?
Mimi napendaga ngoma zangu zote, nisiwe mnafiki. Isipokuwa tu nina tabia moja ya kuwa ngoma ikiwa mpya hiyo ndo inakuwa nani. Kila nikitoa mpya hiyo ndo nafuatilia.
Au sio?
Kila nikija nikitoa nyingine hiyo ndo naona ni kali.
Au sio? Waamini ndumba kwenye mziki?
Uchawi upo. Lakini sasa naamini Mungu zaidi, lakini si ati kwamba uchawi hauko.
Aha.
Uchawi upo. Lakini mimi naamini Mungu zaidi, kuwa Mungu ndo kila kitu kabisa.
Au sio? Au sio? Wewe na KO nani mkali?
Hilo la uzushi siwezi jibu. Mimi ni mkali na yeye pia ni mkali.
Lakini kuna yule mmoja mwendo mkali zaidi yani.
Ndio wacha nikwambie hivi, cha ambacho ni yani tufupishe tu kitu. Mimi ni mkali na yeye pia ni mkali.
Au sio?
Juu kila mmoja huwaga anajiaminia mwenyewe.
Okay.
Juu hata leo hii mimi nikitakwambia ni mkali, na yeye akija ukimuuliza kama hivyo atakwambia ni mkali. Jibu linakuja wapi? Sote wakali kabisa.
Au sio? Na ni kitu gani cha thamani cha umewahi kumiliki au umewahi kununua kitu kama hicho?
Nguo
Ilikuwa pesa ngapi ngoma?
kuanzia 7,000.
Ilikuwa 7,000 ngoma.
Umesema nguo?
Sema nguo, yaani kitu chochote umewahi kumiliki cha bei ghali.
Si ndio nimekwambia nguo 7,000. Nikaja yani tena still bado hata juzi juzi nimenunua nguo nyingine 17,000.
Okay. Mbali na mziki, ni ndoto gani ulikuwa ukitamani ukiwa utotoni unataka kuwa? Pengine ukimaliza shule.
Nilipokuwa utotoni nilitamani kuwa mwanamuziki mkubwa. Mwanzo kabla ya kuwa mwanamuziki mkubwa nilitamani kuingia studio ni rekodi. Nikaingia kwa studio nikarekodi.
Au sio?
Sasa hivi nataka kuwa msanii mkubwa na mwanabiashara kabisa.
Mkubwa. Okay. Role model wako nani kwenye game?
Mimi tatizo langu ni tatizo dogo sana la kuwa nilipoanza, ama niseme, acha tuseme mambo ya nilipoanza. Napendaga kila mtu na nani yake, kitu fulani.
Sure. Okay.
Kwa sababu mwanzoni Alikiba ndo alikuwa, yani Alikiba na si ati kwamba alikuwa hadi saa hizi namfuatilia, lakini pia namfuatilia, nampenda na kitu chake fulani.
Sure.
Na kuna Diamond pia nampenda na kitu fulani.
Okay.
So nakuaga hivyo.
Kama Kiba unampendea nini sasa Kiba?
Napendaga muziki wake, muziki wake una respect fulani. Alafu sasa sauti fulani pia. Alafu muziki wake ni mtu yoyote anaweza akasikiliza.
Okay.
Yaani muziki wake hata kama hata wa kitambo hata sasa hivi ukiwekwa unasikiliza.
See, what about Mondi?
Mondi kujituma pia katika muziki wake, uandishi.
Au sio?
Shaona bidii zake
Zinakupa motisha.
akinapoingia stage, yani vitu kibao.
Au sio?
So maana yake nikakwambia siku hizi sinaga yule nani mwenye anaweza kwambia huyu ndo na kila kitu.
Sure.
Bado jua kila kukicha mimi waga naona kuna vitu vipya vinakuja. Kila kukicha kama akina Jay Melody, Jay Melody si ni juzi.
True.
Sasa sijui kama nitashabikia watu wangapi.
Au sio?
Mimi ni msanii wa vitu vizuri pekee yake kabisa.
Okay. Nataka uzungumzie mziki wa 001 au hapa Mombasa au pwani kwa jumla. Inaonekana wasanii pwani hata umekuwa ukipitia pitia kwenye ile mitandao ya kijamii kama Facebook. Wasanii kutoka hapa pwani wanaingiliwa sana yani. Naweza kusema kama tatizo ni gani yani?
Kuingiliwa kivipi?
Mziki wa pwani haupo yani. Pengine tukitofautisha na mziki wa Nairobi yani.
Hapana, hapana. Muziki wa pwani upo, si ati kuwa haupo.
Sure.
Lakini kuna baadhi ya watu hawapo.
Hapo.
Ambacho nikiongelea hawapo ni kwa kuwa sisi wenyewe ndo ambao tunakunjiana sana. Kunjiana kwa si wenyewe tayari tunachukiana.
True.
Hatushikani si wenyewe.
True.
Mashabiki zetu nao pia wana ule ushabiki wa kuwa hawashabiki kitu kizuri. Anashabikia mtu fulani labda ametoka mtaani kwao. So kwa kuwa mimi natokea Mishomoroni, mimi ndo ambaye watanisimamia peke yangu, yani wanakufa na Echo.
Yeah.
Kukitokea msanii mwingine ameimba ni kitu kizuri, Hawasapoti kwa sababu ya kuwa huyo sio mtu wa kwao, ambacho hiyo ni makosa.
Sure. Mhm.
So ni sisi wenyewe tushikane, tupeleke mziki wetu mbele.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ni ukumbuke kuwa mimi nikitoka mimi nikisikika,
Mhm. Turkana.
nimesikika Turkana, si bado ni huku huku. Sasa unaambia Turkana. Nimesikika Tanzania, nimevuma kila mahali.
Uganda kote, East Africa mzima.
Still bado atasemekana ni mwanamuziki kutoka wapi?
Kutoka pwani.
Kutoka pwani.
Au si?
So ni sisi wenyewe tushikane, tuamue tunapelekana, tunataka mwanamuziki huku kwetu Kenya kutoke Diamond ama kutoke mtu fulani, kutoke Wizkid.
Huh. Mm. Sure, sure.
Lakini tusikunjiane ya kuwa huyu mimi siwezi nikamfika, kwa nini huyu afike hapa, huyu asifike hapa?
Sure.
Hapana, kama ni kitu kizuri ni kitu kizuri. So kinachohitajika kwetu ni sisi wenyewe tushikane, sisi wenyewe tusupport kitu kizuri.
Mm. Sure.
Tuache mashabiki waache na huo ushabiki wa nani, na sisi wasanii pia tuachane na huo kuwa mimi ni mtu fulani.
Sure.
Hapana.
Okay.
Lakini mziki huku, mziki upo.
Mhm.
Tena watu wapo.
Safi.
Watu wanaimba, usidanganye.
Au si?
Kabisa.
Vipi swala kizushi linakuja hivi? Umeshawahi kutendwa?
Hiyo kutendwa nishatendwa hilo. Hizo ni vitu za kawaida.
Sana. Pengine za kusimulia kwa kiduchu tu yani. Ilikuwaje yani?
Mimi nishatendwa na vitu vingi, nishatendwa na vitu vingi na vitu vingi sana.
Kama ile latest ile alikumwaga kivipi mtoto?
Mtu nakwambia anakuja, mtu mwanzo muda mwingine waga nashangaa. Waga nashangaa. Wakati mtu unamkuta wakati sijui wakati mtu unamtongoza anakuambia kuwa mimi kwa nimetoka kuumizwa, nimepitia haya na haya.
Mm. Yeah.
Unamwaga mistari yako, mwishoni anakubali.
True.
Baadaye wewe unajikuta umezama, unajua unapendwa, baadaye mtu anakuja na kuchenjia na kuambia basi, yani ile ukweli mtu fulani mimi alinipigia simu lakini nimeona tu turudiane na yeye kwa sababu tangu nishikae na yeye naona kana kwamba roho yangu haiko huko.
Mm. Au si?
So hivyo ni vitu vishanitokea, viko tu kibao.
Okay, safi. Sasa uko soko?
Kwa mimi niko soko, niko soko kwenye mziki.
Mm.
Lakini soko sijui kwa nani. Wewe jua tu niko soko kwenye mziki. Tena niko soko kweli kweli.
Kweli kweli kweli.
Na nahitaji watu waje, wawekezaji waje, waongezeke na mashabiki waje.
Na ule upande mwingine.
Au upande mwingine achana nao. Kabisa, kabisa.
Au si? Fresh. Na tukimalizia nataka unipe advice kwa yule msanii mwenye ako kule mtaani na nataka kwa kama Echo penye amefika mziki wake upigwe hadi nani Baraka FM hapa.
Kufika nilipofika sio rahisi, lakini ni rahisi. Tena ni rahisi sana, isipokuwa tu unahitajika wewe mwanamuziki tayari ujue ni kitu gani chenye unataka, kwa sababu changamoto tuko nazo nyingi, na sio changamoto tu hata kwenye muziki, changamoto kwa kila biashara.
Okay.
So cha muhimu ni kupambana na kumweka Mungu mbele sana kwa kila kitu, kwa sababu katika hii safari sikudanganyi, katika hata huo muziki wenye ambao unasema unaweza ukapata mtu akakurekodi.
Sure.
Kama mimi, tuseme mimi kabla sijafika Kubwa Studio mimi nilikuwa na bahati ya kuwa kila producer mwenye ananisikia lazima atanichukua na anifanyie ngoma bure.
Mm. Bure.
Lakini sasa after nikishafanyiwa ngoma inaenda wapi? Ngoma ni pesa, ujue.
Au si?
Ni pesa ndio isukumwe ifikie kote kwenye ambako itafika.
Nakupata.
Cha muhimu niseme tu ni Mungu mbele na imani, na wewe mwenyewe ujue unataka nini. Kutokata tamaa, usikate tamaa kabisa. Yaani unastahili tu upambane, kwa sababu changamoto utazikuta nyingi, ziko nyingi. Kuna mwenye ambaye atakuwa yeye hata kuimba kwenyewe, hata sauti ya kuimba hana, lakini yeye atakwambia kuwa wewe hujui kuimba, na wakati wewe kuandika unajua na sauti unayo, na atakwambia hujui kuimba.
Mhm. Mm. Au si?
So utakutana na vitu vingi. Cha muhimu ni uweke Mungu mbele, uombe sana na upambanie ndoto yako.
Sure. Sure.
Yaani hata kama si hata kwamba kila msanii mwenye ambaye tunamjua saizi ambaye anajulikana alikuja tu from nowhere.
Mm.
Kila mmoja huaga na mapito yake, kila mmoja na nani zake.
Sure.
Cha muhimu ni usiangalie shida zako. Siku zote ukipendaga kuangalia shida zako unafeli. So ni ujiangalie wewe kama wewe, mimi nataka kuwa mtu fulani. So ung'ang'anie hicho na utafika.
Mhm.
Ila muhimu sana Mungu, Mungu mbele, usidanganywe na mtu, Mungu mbele.
Au si? Mungu mbele, au si?
Alafu hakikisha katika mtaa wako kote umetengeneza amani kwa kila mmoja. Yaani usiwe mtu wa kuwa tayari mtaani tayari wewe mwenyewe mharibifu, unafanyaga hivi kila mmoja issue nyingi.
Hakukubali yani.
Ishi na watu vizuri. Pia kuna watu wengine unajua kama hivi, kuna watu wengine waga wanatamani management ije, sijui mtu amsimamie. Management ama tuseme hawa watu wa kusaidia, kuna baadhi tuko nao mtaani, Lakini mtu waga anakuangalia, labda anakuona tu che ambacho unafanya, anakuangalia tabia zako, anakuangalia venye uko.
True.
So unategemea mtu atachukua pesa yake aekeze kwako, na kati akishaangalia tayari tabia zako anaona hapa nitapoteza, hata nikasema namchukua huyu, anajua kuimba lakini tabia zake mbovu, kwa mtaa una sifa mbovu. Hiyo ni uongo. Mungu mbele na tuheshimu kila mtu, tung'ang'anie ndoto zetu, kila kitu kinawezekana.
Au sio? Safi, nataka nimalizie na kapela.
Minavunja kibubu leo, jirani mwite mke waja ni pepe, watatubu leo, najenga nyumba na nichome tekete, yani leo ni leo, kama una deni sema wapi ni kweke, eti leo bosi na mkata sikio, nionge pesa kwa maredio, nichezwe mimi kwa marudio, nataka nifanyage matukio, nishapanga mikakati, nataka nivunje kabati, nitoke niende kupati, nifuge masimba na nyati, baba mwenye nyumba na mjumbe, nataka majirani muwatimue, nataka ile nyumba niinunue, mnipe wake zenu niwatunzie. Elo, elo, baba mkwe kanichosha mwanao njo mchukue, mtafutie mume amuoe, na kuhusu mahari nitalipa mimi mwenyewe.
Oh, Au sio?
Sija.
Thanks sana kwa muda wako. Au sio?
Shukran kaka.
Na imekuwa Chumpa la Msanii na Kalama KBK.